Mpe arudie. Ehe,
Inasema, enyi watu anayo.
nini? Mpe. Wakitajwa watu, Waislamu si ni watu? Wenye dini si ni watu? Wasiokuwa na dini si ni watu? Wakatholiki si ni watu? Kwa hiyo Mungu anaongea na akina nani? Na watu. Sasa wakitajwa watu, sote hapa tusikize kauli ya Mungu. Mungu ananena nasi, anataka kutuambia nini Mungu? Mpe aendelee, twende.
Inasema, enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanaume mmoja Adam.
Ehe, kwa hakika ndio. Mpe tena.
Anayo
Umesikia aya ya Qur'ani kwamba watu wote tunatoka kwa mwanaume ambaye jina lake nani?
Adam.
Adam. Wakristo si wanatoka kwa Adam? Wakristo si wanatoka kwa Adam? Waislamu si wanatoka kwa Adam?
Ndio.
Mayahudi si wanatoka kwa Adam? Wenye dini si wanatoka kwa Adam? Wasio na dini si wanatoka kwa Adam? Sote tunatoka kwa Adam. Mpe endelee, twende.
Inaendelea na kusema, na yule yule mwanamke mmoja Hawa.
Nini? Mpe tena.
Anayo.
Kwani hatujatoka kwa mama yetu Hawa sote?
Tumetoka huko
Kwa nani?
kwa Hawa.
Hawa. Asante sana. Wengine wanamwita Eve. Maliza, twende. Aha.
Inaendelea na kusema, na tumekufanyieni mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane tu.
Nini? Asante. Asante.
Inasema basi sio mkejeliane.
Basi ni makosa kumkejeli mtu, ndio.
Inasema hakika aheshimiwaye sana miongoni mwenu
Hakika mwenye kupata heshima zaidi katika jamii ya watu ni nani?
mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye Mungu zaidi.
Basi umesikia aya ya Qur'ani Ramek,
Ndio.
kwamba sote tunatoka kwa mwanaume mmoja ambaye ni Adam, kisha tunatoka kwa mama yetu Hawa. Mungu anasema waja'alna shu'uban wa kabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi. Wamemalizia watoto eh? Atqakum, mwenye kuheshimiwa zaidi miongoni mwa watu ni yule amchaye Mungu zaidi. Tuheshimiane ndugu zangu. Rameki, uko na swali lolote la kutuuliza la dini? Ndugu yangu, siasa hatuna habari wala hatuijui. Mpira ndio inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mambo ya dini kidogo kidogo. Lete swali lolote tu la dini, wala usiogope mtu. Leo Waislamu wamekuja hadharani mbele ya watu, wameweka maspika, wanataka kuulizwa maswali. Lete swali la kwanza.
Wacha nimpe zawadi. Wacha nimpe kanzu huyo.
3:11 kitabu cha Luka. 3:11 Luka. Ali naye kashanichokora hapa. Twende.
3:11.
3:11 Luka, haraka haraka.
Inasema hivi, 3:11 inasema, nianzie 10,
Ndio. Wewe anzia 10 wewe. Anzia 10 Lameki apate raha.
apate raha duniani.
Wewe subiri kwanza. Mpe kwanza Lameki mic.
Inasema
Mpe mic. Mic hiyo Lameki. Hiyo ni Biblia kweli? Hiyo inayosoma ni Biblia. Ni yenyewe. Hebu ikague. Ni Biblia hiyo?
Atoe andike.
Lameki.
Atoe andike.
Ni Biblia hiyo?
Wakatoliki tatizo usomaji.
Ah, mbona una mashaka? Ni Biblia kabisa. Hivi wewe Lameki unaamini Biblia? Inna lillahi, yani Muislamu ashike Qur'an, aiangalie, aikague ni Qur'an, kisha ulize swali, wewe Muislamu unaamini Qur'an?
Jamaa mwingine ni kuchokora mzuri, nimemuona tayari. Vuta akabidi amshike.
Kisha afikirie. Haijawahi tokea Muislamu akigusa Qur'an, hata kama umemwamsha usingizini, unaiamini? Anasema naiamini 100%. Unaamini Biblia kakawa kabisa?
Ndio.
Wewe una mashaka na Biblia? Unayo mashaka na Biblia
Aziz.
eh?
Sina wasiwasi nayo.
Huna wasiwasi nayo? 3:11 kitabu cha Luka.
Anasema hana wasiwasi. Anzia 10 twende.
Inasema hivi, nianzie ni 10.
Nini? Dakika ngapi wewe? Tamu sana maiki. We, twende. Aha.
Kitabu ni Luka
Luka 3:11. 10 anzia.
3 ni 11.
10.
Nianzie 10.
Anzia 10 apate raha rame.
Inasema makutano wakamuuliza, tufanye nini basi?
Twende. Aha.
Akawajibu akawaambia,
Yesu akawajibu akawaambia nini?
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Mpe sasa. Lamek. Yesu anazungumza. Anasema makutano alimuuliza. Akawajibu akawaambia nini? Rudia tena. Rudia tena.
Inasema hivi, Makutano wakamuuliza, tufanye nini basi?
Nini? Asante. Ndio.
Akawajibu akawaambia,
Yesu akawajibu akawaambia,
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
naam Mpe sasa.
Ana.
Yesu anawajibu nini? Akawaambia nini?
Mwenye kanzu mbili
Ndio. Rudia tena. Lengo letu ni kufundisha watu, wala hatuchoki na hatuna uvivu wa ufundishaji mpaka mtu atuelewe. Soma andiko.
Inasema hivi, Makutano wakamuuliza,
Nini? Sikiliza vizuri kijana. Ndio.
Tufanye nini basi?
Asante.
Akawajibu akawaambia,
Yesu akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili Mpe tena.
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu. Ana.
Anasemaje Yesu?
Mwenye kanzu mbili
Ndio.
amke asiye na kanzu.
Asante sana. Mimi naamini kwa mafundisho ya Yesu, wewe kanzu unazo nyingi. Kaa na maiki. Kwa mujibu wa mafundisho ya Yesu, kanzu wewe uko na nyingi, sio? Uko na kanzu?
Zi.
Zi. Sasa kwa mujibu wa Yesu anafundisha, ikiwa uko na kanzu mbili, basi usiwe mchoyo, chukua moja mpatie mwenzako, si kweli?
Kweli.
Wewe umesema huna nini?
Kanzu.
Mimi ninazo bana, zaidi ya 5.
Unazo.
Kwa fundisho la Yesu itabidi nipunguze mimi mzigo wa kanzu, sawa bana? Kwa fundisho hilo la Yesu itabidi nipunguze mzigo wa kanzu, nikutunuku kanzu moja. Unasemaje? Kwa raha zako, sio mimi, sio Waislamu, ni Biblia na Yesu. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiyo na nini.
Na kanzu.
Na wewe umethibitishia watu kwamba kwenye kabati lako ama sanduku lako ni t-shirt na suti na majinsi, kanzu hakuna. Na kwa sababu uko na ukosefu wa kanzu, Waislamu tuko nazo, unaonaje tukupatie kanzu moja?
Sawa.
Uko tayari kuivaa kanzu na ukaingia nayo mtaani? Ah, bwana unacheka. Yaani ung'are sasa hivi. Waislamu wako hapa. Itolewe kanzu pia safi uivae. Unasemaje?
Uko tu sawa.
Uko sawa kuipokea kanzu? Hivi ukishaivaa kanzu ukatoka nayo hapa ukaenda mtaani ukaingia kwa plot, watu watasema ushakuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Yesu anakutaka uwe nani?
Muislamu.
Lini? Kaka Lameki, hebu mpe dada nimsikie dakika moja. Dada, hali yako uko sawa? Hebu chukua maiki, uko sawa kabisa? Uko sawa? Sasa Lameki anatakiwa apate kanzu, wewe unaonaje? Yaani wewe kesho ufue nguo, ukafua kanzu, ukachukua plex, ukaiwekelea pale ikauke. Watu wanaotoka kwa plot wakamuona sasa Lameki bibi yake leo kafua kanzu. Watu watasema huyu sasa amekuwa wa dini gani? Dada, Muislamu. Kwa hiyo kumbe Yesu anamtaka Lameki awe nani? Wewe unaonaje kwa hilo? Unaonaje wewe kwanza kabla ya Lameki, kwa sababu wanawake mtihani, ndugu zangu, wanawake ni mtihani. Huyo sasa hivi akiweka tiki bwana atafuata, kuna vitu utakosa. Unaonaje dada yangu? Awe Muislamu mtume huyo?
Bado. Dada, uko na swali la kutuuliza lolote la dini? Nataka kuachia maiki. Eh? Hapana, huna swali. Mpe Lameki naye nimsikie. Lameki, uko na swali la kutuuliza? Liko. Hebu uliza kakaangu. Kuwa free, jisikie uko nyumbani. Mkutano wa amani.
Anasema zi.
Tunapokea maswali yote ya dini isipokuwa maswali ya mpira na siasa. Mambo ya Man City jana, sisi huko hatuko, tumwachie Hassan Mrefu na kamera yake hii. Sisi huko hatuko. Uliza swali. Ako na swali? Uko nalo swali? Lamek,
Yes.
hebu uliza swali. Una swali la kuuliza? Basi tulia hapo hapo. Mpe kaka mwenye viatu kwa mwisho. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao. Hata sio jibu lake. Asante sio jibu lake. Yaani unaweza fika mahali ukaomba maji, naomba maji ukapewa, kanywa maji ukateremsha, ukirudisha glasi unamwambia mtu asante. Lakini mikutano ya dini, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao, jibu lake sio asante. Mnajibu aje? Hebu kitabu hicho Yohana 20:19, tunajibu aje swali hilo linapokuja? Haraka haraka.
Haya inasema hivi, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwa kwa wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ndio. Aha. Asante. Ndio. Maliza.
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia,
Alipofika Yesu alisimama kama nilivyosimama mimi, lakini mimi sio Yesu. Akawaambia nini?
amani, amani iwe kwenu.
Ndio. Yesu akawaambia nini?
Amani, amani iwe kwenu.
Hiyo ni salamu, sio? Na wewe unajibu hiyo kwako pia.
Najibu kile kitu.
Watu wanatakiana amani.
Amani, amani.
Yaani amani iwe juu yako na wewe pia. Hebu Qur'ani 11 yake 69, haraka haraka. Hapo ndio Mungu anasema vizuri. Huku kote kuna matatizo. Sikiza mwenyewe sasa anavyosema juu ya amani. Sura ni ya 69. Sura ya 11.
Inasema hivi, inasema na wajumbe wetu malaika kwa sura za kibinadamu walimwendea Ibrahimu kwa bishara habari njema kuwa atazaa kujukuu na wengine, na wakasema
Aya yake 69, twende. Ndio. Asante. Ndio. Asante. Na ndio. Wakasema wajumbe wa Mwenyezi Mungu, assalamu alaikum.
salamu alaikum, amani iwe juu yenu.
Ndio. Maliza.
Akasema Ibrahimu,
Nabii Ibrahimu akajibu
juu yenu pia
akasema na nyinyi iwe
amani.
Waislamu wote duniani wakikutana, assalamu alaikum, mwingine anaitikia wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Unapozidisha assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amani ya Mwenyezi Mungu na baraka zake ziwe pamoja na mtu. Anapozidisha salamu ndio anazidi kupata thawabu nyingi kwa kutakiana salamu. Na salamu hii tunayotakiana hapa duniani tunasalimiana hivyo, tukiingia katika janna ya Allah salamu yetu ni hiyo hiyo. Qur'an sura ya 10 aya yake ya 10, haraka haraka, 10:10 Qur'ani.
Haya 10 ni 10.
Ndio, ndio
Haya sadaka inasema hivi, ibada yao humo itakuwa kusema
ibada yetu humo. Tukiingia katika janna tuna maneno tunasema nini?
itakuwa kusema subhanaka Allahumma,
Nini? Subhanaka Allahumma,
utakatifu ni wako e Mwenyezi Mungu.
maliza.
Na maamkiano yao humo ni kusema
Humo tutakuwa tukiamkiana ndani ya janna.
salamu alaikum, na dua yao ya mwisho ni kushukuriana.
Ndio, basi imetosha. Mpe maiki kaka.
Ana.
Umesikia vizuri kaka?
Kabisa.
Asante sana. Umesema unaitwa nani?
Sijasema bado.
Bado hujasema.
Nasema sahihi.
Hebu sema kaka, nisikie raha.
Naitwa Sylvester.
Sylvester, asante sana. Sylvester, karibu sana katika mkutano wetu.
Asante.
Wewe siku hizi unashiriki kanisa gani?
Nashiriki Christ Embassy.
Inaitwa
Christ Embassy huko
huko Mombasa, Westlands.
Westland.
Hapo bila fea baba
Kama una fare ufike.
ufiki huko. Ndio maana watu tunawatangazia Uislamu ndio dini haki. Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina. Uislamu ndio dini haki.
Popote unaposikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, hapo hapo ndio kwako, hapo unaingia unamwabudu Mwenyezi Mungu. Angalia jamaa zetu, bila fea huyo kwenda Waislamu, siku hiyo ibada hakuna. Inna lillahi. Hebu lete swali la leo kaka,
Ningeomba pale kwa vazi mbili Yesu alisema nielewe kidogo inamaanisha nini?
vazi gani na gani?
Yesu alisema vazi kuwa na vazi mbili mpatie mwingine.
Ukiwa na vazi hujapaelewa pale.
Sijaelewa pale.
Hebu 3:11 Luka.
Aya 3:11.
Hali bado ngapi?
Kitabu ni cha Luka 3:11.
Anasema hajapaelewa vizuri. Ehe, ndio,
Inasema, makutano wakamuuliza, tufanye nini basi?
ndio. Asante. Pia wachungaji tunawasalimia wachungaji wanaopita barabarani, Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri.
Akawajibu akawaambia,
Allah awazindue vifua vyenu na nyinyi pia muweze kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi.
Endelea.
Inasema makutano wakamuuliza, tufanye nini basi?
Ndio. Asante. Ndio.
Akawajibu akawaambia,
Yesu akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili mpe tena.
mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu. Ana.
Ndio hiyo kaka,
Ndiyo, ndiyo kabisa.
umepaelewa sasa?
Mwenye kanzu mbili
Ampe asiyokuwa na
na moja. Asiyekuwa nayo.
asiyokuwa nayo. Mimi naamini wewe suti uko nayo, sio? Majinzi, tai, mashati, viatu vizuri, soksi, kanzu.
Unazo, unazo, unazo. Kanzu sina lakini.
Hapo sasa Ali ndio anajua. Ali huyo kanzu hana. Wewe utajua kama utampa hii yako, kesho uende ununue ingine sawa. Maana kanzu za mtumba nazo. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad. Hebu mpe kwanza dada dakika moja huyo kidogo. Dada, chukua hiyo mic. Wanakuita nani? Irene. Mkristo wewe? Usiogope dada, wewe Mkristo. Unashiriki kanisa gani? Yeah? Inaitwaje kanisa ama huna kanisa? No. Sasa nataka nikupe taarifa moja dada, kwa sababu wewe hujaongea na Mungu siku ya kuondoka dunia hii. Mwenyezi Mungu anasema mwanamke, wewe hufai kunyoa nywele, sawa? Yeah? Usinyoe nywele, usitembee bila kitambaa, usivae longi, uvae kama Waislamu. Unajua hivyo ndio Mungu anasema. Yeah? Hujajua. Hebu sikiliza Biblia. Unaijua Biblia? Unaifuata hiyo Biblia? Yeah? Hebu isikilize 2:8 Timotheo. Fanya haraka kijana. Fanya haraka, fanya haraka.
2:8 inasema, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Ehe. Ndio. Kwanza sister, ukiona mwanamke yote ako na kanisa ni pastor, ule ni mpinga Kristo na ni muongo. Ehe.
Inasema huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Ndio. Ehe. Ndio.
Inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi.
Ehe. Eh. Ehe. Eh. Sawa. Maliza.
Inasema si kwa kusuka nywele.
Mpe mic.
Ana.
Biblia inasema wanawake wasishuke nini? Umeona? Kwa hivyo wanawake wote ambao wanashuka nywele wanapinga nani? Wanapinga nini? Asante sana, ubarikiwe. Mpe mic. Rafiki yangu wa Legio Maria, ama ni roho huyo? Wewe rafiki yangu wa roho, ama ni Rejo? Sijakuelewa ni kanisa gani? Hebu kama ni roho njoo. Rejo. Maliza hiyo.
Inasema
Hao pia wako na habari zao nzito. Tuko hapa tutawaonesheni habari zenu. Ehe. Ndio.
si kwa kusuka nywele
Sikiliza sister, ukiona Mkristo yote anashuka nywele kwanza ni mpinga Kristo. Ehe. Ndio.
wala kwa dhahabu na lulu.
Ehe. Wala hakuna kujipondoa na macutex na malipstick. Hizo zote ni Biblia imekataa. Ehe.
Inasema wala kwa nguo za thamani.
Sio, angalia sasa sister hapo. Usivae longi. Unavaa uvae hijabu, na yaani ujistiri. Angalia huyu mtoto wa Kiislamu hapa mbele yako. Unaona hawa?
Hivyo ndio unafaa uvae. Ehe.
Inasema
Ndio.
bali kwa matendo mema kama ipasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Maliza. Wanao ndio.
Inasema mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii wala simpi mwanamke ruhusa.
Safi. Rudia tena.
Inasema akitii kwa kila namna.
Mpe mic.
Ana.
Kwa hivyo sisi mwanamke hafai kuongea chache. Na wewe kwa kuwa leo umejua hufai kutembea bila kitambaa na trouser, unafaa uvae hivi kama huyu mtoto. Umemuona? Tumia maiki, umemuona? Watu wakikuona umevaa hivi watasema wewe umekuwa nani? Kumbe Biblia inataka dada yangu uwe nani? Saa ngapi? Kuwa Muislamu ni kuamini Mungu ni mmoja, hakuzaa na hakuzaliwa na hana mfano wake. Sio kama Wakristo wanasema Mungu ni mwanaume. Maneno ya uongo hiyo. Mungu hafanani na chochote. Yeah? Dada yangu unasemaje uwe Muislamu? Hapa hapa uko tayari ama utafukuzwa nyumbani? Eh? Dada, utafukuzwa nyumbani? Hebu mpatie huyo ndugu. Mpe huyo. Rafiki yangu, Yesu anasema upewe kanzu. Uko tayari kupokea? Kwanza unajua kanzu ni nini?
Kulingana na kuelewa wangu kanzu ni hizi nguo.
Ehe, niyo si ati oo.
Sasa kupokea, mimi naweza kupokea kwa
Vizuri sana. Upokee na ufanye nini?
nivae wakati
Vizuri sana. Sasa mimi nikikutana na wewe nitajua huyu ni nani? Wewe umevaa kanzu, unaitwa nani?
Sylvester.
Sylvester Stanley. Ubarikiwe. Nakuuliza hivi, nikikutana na wewe mimi sikujui, wewe umevaa kanzu, nitasema ushakuwa nani?
Na hapa Kenya utasema umeshakuwa Muislamu.
Si hapa Kenya, kwani South Africa utakuwa Mluya?
Kanzu imaanishi kuwa mtu Muislamu.
Asante sana. Kwa hivyo Wakristo huwa wanavaa nini?
Wakristo wengi hawavai kanzu.
Asante sana. Kwa hivyo hawavai kanzu kwa sababu hawajui maana ya kanzu. Ingekuwa najua maana ya kanzu kama wewe, 16:4 Lawi. Hebu isikilize hiyo. Ndugu yangu habari. Nikusalimu tu ndugu yangu kidogo. Salamu tu. Ah, umekuwa traffic. Ehe.
Inasema 16:4 kitabu ni Walawi.
Ndio. Sikiliza hiyo vizuri nyinyi wote. Ehe.
Inasema ataivaa ile kanzu takatifu,
Eh. Angalia wewe kwanza kanzu, ukiona tumevaa ni kanzu takatifu. Ehe.
ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, ataufunga ule mshipi wa kitani, naye ataivaa ile kofia ya kitani.
Safi. Ndio. Safi. Safi. Angalia kofia ya kitani. Ehe. Na kanzu, kofia ya kitani na kanzu.
Inasema hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Hayo nini? Mpe chongo.
Ana.
Ati Biblia inasema ukiniona na kanzu na hii kofia ni mavazi.
Matakatifu.
Kumbe Waislamu huwa wanavaa mavazi.
Matakatifu.
Asante sana. Kuna mahali kwa Biblia imekwambia uvae sharpshooter, torch, tie, vest, charger mpaka mnabeba siku hizi.
Sijui kama naweza uliza swali ama ni respond kwa hiyo.
Uliza swali, uliza swali, uliza rafiki yangu. Uliza.
Kwanza nashukuru sana kwa sababu ya nafasi hii.
Ubarikiwe. Ehe.
Nilikuwa napita tu, lakini Mwenyezi Mungu na mambo yake mwenyewe
Asante sana kwa kujua hiyo ndugu yangu.
akanisaidia nikafika hapa, na pengine nikitokea leo najua
Asante. Asante. Takbir Waislamu. Ehe.
Okay. Sasa
Ndio.
kulingana vile kuvaa kanzu, kulingana vile naelewa,
Eh. Ehe.
nikivaa kanzu mimi, ukinipea kanzu, naomba nadhani utanipatia after hapa.
Eh.
Nikivaa kanzu mimi, kulingana na uelewa wangu,
Eh. Ndio.
haimaanishi kuwa nimekuwa Muislamu.
Inamaanisha kuwa umekuwa nani?
Ni mtu tu vile anaweza vaa nguo yoyote, anaweza vaa nguo yoyote vile unaweza vaa longi, unaweza vaa.
Asante sana. Hebu niambie mtu mmoja ambaye wewe umekutana naye anavaa kanzu si Muislamu. Sitaki wawili, mmoja.
Kuna wajomba wangu kule nyumbani na si Waislamu hao, wanapenda tu kuvaa kanzu.
Ah, kanzu gani?
Kanzu tu hizi ambazo tunavaa hizi.
Hapana, hiyo huwezi vaa kama wewe si Muislamu. Maneno ya uongo. Maneno ya uongo hayo. Labda hizi za rejo kama hiyo imepita hapo ya rejo.
Ah, hapana hizo.
Kama hiyo sawa. Lakini hizi Hizi huwezi.
Mimi
Sasa rafiki yangu, ngoja nikusaidie Sylvester. Kanzu kwanza tutakuja baadaye. Wewe unafaa ukujua kwanza Mungu. Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Asante sana. Kwa hivyo ikiwa Mungu ni mmoja, hakuna njia mbili ya kwenda wapi?
Hakuna njia mbili ya kwenda kwake, njia ni moja.
Safi kabisa. Sasa sisi tunasema hiyo njia ni Uislamu. Kwa ushahidi.
Nataka nieleze tu basi.
Aha, mpe huyo maiki. Nikueleze kwanza alafu uulize. Ama uliza nikueleze zote.
Nataka nieleze hii swali basi.
Ehe, leta.
Yesu anasema yeye ni njia ya kweli na uzima.
Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu.
Mtu haendi kwa Baba ila Sasa nieleze hapo inamaanisha nini?
Kwa njia ya Yesu. Kwani Yesu aliposema mimi ndimi njia, alimaanisha ni barabara kama hiyo ama alimaanisha nini?
Inamaanisha kwa lazima tupitie kwake tufike kwa Baba.
Safi kabisa. Kwa hivyo lazima tujifunze kwa Yesu ndio tufike kwa nani?
Tufike kwa Baba.
Vizuri. Sasa wewe unajifunza kwa Yesu?
Vitu vingi, kila kitu.
Ni watoto tokeni huko kando.
Hebu angalia 1:23 Mathayo kama unajifunza kwa Yesu. Hebu sikiliza hiyo vizuri.
Kitabu ni Mathayo 1:23.
Ehe. Ndio. Fanya haraka ile 23.
4:23.
Alafu usinikorofishe wewe mtoto. Fanya haraka.
Haya, sadaka inasema hivi: naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
Ehe. Yesu huyo. Safi. Ndio. Safi.
Inaendelea kusema anayo
Mpe maiki. Kumbe Yesu alikuwa anafundisha ndani ya nini?
Masinagogi.
Sinagogi ni nini rafiki yangu?
Sinagogi ni wakati ule ilikuwa mahali penye waumini walikuwa wanakusanyika.
Asante, ubarikiwe. Lakini waliotafsiri Biblia waliongozwa na Roho wa nani?
Roho wa Mungu
Wanaweza kosea.
hawezi kosea.
Hebu sogea hapo kuone vizuri Biblia inasema sinagogi ni nini. Sogea karibu. Sogea karibu uangalie sinagogi ni nini. Ndugu yangu, sisi hatukulazimishi. Uislamu ni kwa hiari yako. Sisi kazi yetu ni kukufikishia. Sasa wewe utaamua. Ukitaka kuwa Muislamu unakuta Waislamu mahali, unamwambia unataka kuwa Muislamu.
Nashukuru maana nimejifunza leo.
Ndio nauliza hivi, Biblia imetafsiri sinagogi ni nini?
Kwa sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo ukisikia sinagogi kwa Kiswahili unajua ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Asante sana. Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia ndani ya nini?
Ya msikiti ya Wayahudi.
Asante sana. Kwa hivyo hajawahi ingia nyumba inaitwaje?
Kanisa.
Vizuri, ubarikiwe.
Na nyinyi mko kwa msikiti ya Wayahudi.
Sisi tuko msikiti ya Mungu, si ya Wayahudi. Wayahudi ni nini? Ni kabila.
Lakini hapa sinagogi ni msikiti ya Wayahudi.
Ndiyo, sasa hivi hapa ni kabila gani inaishi?
Wasomali.
Ah, sawa, vizuri. Huu msikiti mimi nasema huu msikiti ni ule wa Wasomalia, lakini akina nani wanaingia ndani? Akina nani wanaingia ndani?
Waislamu.
Asante sana.
Nina swali jingine
Asante sana. Kabla hujauliza lingine, kumbe Yesu na mimi tunaingia wapi?
kwa msikiti wa
Asante, ubarikiwe. Lakini Festus anaingia wapi?
kanisani kama Mkristo,
Kama nani? Lakini si kama nani?
si kama Muislamu.
Kama Yesu.
Okay.
Hutaki kumtaja.
Okay, sawa sawa.
Yesu ana habari na kanisa.
Sijui kama unaweza kuwa unaelewa mahali penye kanisa ilianzia.
Kanisa ilianzia Italy, Vatican.
Huko hivi ndio uelewa wako.
Si kuelewa wangu, mpe maiki huyo. 1:7 Rumi. 1:7 Rumi.
1:7 Rumi inasema hivi
Sio kuelewa kwangu, kuelewa kwa Biblia. Huyu Muislamu huyu.
Songeni
Muislamu rafiki yangu. Nikusalimie kama wewe. Muislamu njoo.
Songa, songeni watoto hivi. Songeni.
Muislamu huyu. Ya? Na huyu Muislamu rafiki yangu. Wewe Muislamu. Walikuwa unaitwa nani? Ya? Eric, nisalimie. Kwani tunakutana rafiki yangu? Hapa ni maneno ya Mungu tu. Ukikufa unazikwa peke yako. Hakuna mtu ushawahi enda mazishi ukabaki na yeye.
kabisa,
Unazikwa unabaki peke yako. Tulia hapo rafiki yangu nikupe zawadi. Alafu watoto mrudi nyuma. Ehe.
inasema kitabu ni Warumi 1:7 inasema, na kwa wote walioko Rumi
Ndio. Harakisha kijana. Sikiliza kwa wote walioko Vatican.
wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu.
Safi. Nani? Si mnasikia walioitwa, sio Mungu aliwaita. Ndio nasikia Papa Mtakatifu ni wa Italy, si Mkenya, na hakuna Mwafrika atakuwa Papa Mtakatifu.
Inasema neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Baba Mungu yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
Na kwanza
Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu yote, kwa kuwa imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima.
safi, barikiwa, kwa sababu ndiyo imani ya Warumi mpe.
Anayo
Kumbe dunia nzima Wakristo mnahubiri imani ya nani?
Okay.
Sio okay. Mnahubiri imani ya nani?
Kulingana na uelewa wako wa Warumi.
Rudia tena. Si mpe mic arudie.
Asirudie.
Hatuendagi kichwa. Sikiliza, anaitwa nani stari? Sikiliza Sylvester.
Nishaelewa. Nishaelewa baba.
Hujawahi kukuja muhadhara kama hii. Sikiliza vizuri. Hapa ukikuja, kwanza imani yako unaiacha kanisani. Yangu unaiacha msikitini. Statement huwa tunapeleka police station. Kujitetea ni kotini. Hapa tunakuja na maandiko. Kwa sababu sisi tumekuwa Kristo. Nyinyi ujanja toka pepo. Na hakuna hiyo andiko, sisi hatuendi hivyo. Hapa tunaenda na evidence. Hebu rudia tena.
kabisa. Inasema kwa wote walioko Rumi, wapendwa wa Mungu, walioitwa kuwa watakatifu, na amani iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu.
Ehe. Asante. Safi. Ndio. Tulia Omari, naambia huyu tena ni Erastus Sylvester.
Silvester.
Sylvester, kanisa ya kwanza ni Roman Catholic duniani. Yaani hata wewe ulisoma hiyo kwa historia usinikorofishe.
Kabisa.
Ya pili ni Orthodox. Ya tatu ni ya Martin King Luther.
Hiyo ni historia ya makanisa.
Ndio nakwambia mahali zimekuja. Hata hii ya Region ya jamaa mwingine anaitwa Ondeto Wichwich kutoka hapa Sudan. Ya roho pia ni ya, yaani kuna imeanzia hapa Kenya na kanisa zote zimeanzia Ulaya. Anglican England. Ukisema wewe ni Mlutheran tunafuata Martin Luther King, yaani wewe ni mfuasi wake. Kwa hivyo hapa rafiki yangu hakuna ujanja. Kanisa, Yesu hajaacha kanisa, Yesu hajaingia kanisa, wakati wa Yesu kanisa hakuna. Isipokuwa Yesu tumepata alikuwa anaingia wapi?
Msikitini.
Kwa hivyo kabla Ukristo hujaanzishwa na Waitalia, Waislamu walikuwa wanaingia wapi wa zama za Yesu?
Msikitini.
Asante sana. Sasa wewe unapoomba unaomba vipi?
Nataka niulize swali jingine kuliko.
Uuliza kwanza halafu hapo unichomoki.
Nataka niulize swali jingine.
Uliza, umegoogle?
Sija Google.
Ehe.
Biblia natumia Kiingereza, ile ya Kiswahili.
Asante. Kwani Biblia iliandikwa na Kiingereza?
Iliandikwa na Greek huko.
Iko wapi hiyo ya Greek? Kwa sababu hamna.
Tunajua kuwa ilitranslatiwa.
Ehe, ikiwa hiyo translation iko original ama hakuna?
Hiyo sasa sijui.
Sasa wewe umepotea juu unafuata translation you know original. Hata ukipata umedanganywa utajuaje?
Hata hiyo Qur'an ni historia huko na.
Hebu mfungulie uone kuna ngoja.
Hakukuwa kiandikwa. Hakukuwa kiandikwa.
Hebu iangalie vizuri. Hiyo iko na original language. Unanifahamu vizuri?
Hatuwezi sema kuwa it's better than this. Kwa sababu tunazitumia zote.
No, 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 no. Ah, no, no, no. Listen.
Tunazitumia zote.
Listen.
Tunazitumia zote pia wewe.
Tunazitumia zote, lakini kuna maandiko, baadhi ya maandiko kwa Biblia imechafuliwa.
Oh yeah.
Baadhi ya maandiko.
Kwa sababu ya translate.
Asante. Sasa hakuna original kwa sababu huwezi jua.
Sawa. Ni sawa sawa.
Ehe.
Wacha mimi niulize swali.
Uliza.
Na nashukuru sana kwa sababu ya nafasi hiyo.
Ndiyo, ubarikiwe.
Kulingana na wewe kanisa ni nini?
Kanisa ni nini? Kuna kanisa jengo na mkusanyiko.
So kulingana na wewe kanisa ni mkusanyiko na jengo.
Aha.
Wakati wanafunzi wa Yesu, Biblia inasema kwa Matendo ya Mitume.
Eh.
Matendo ya Mitume 2 inaongelea kukuja kwa Roho Mtakatifu.
Ehe.
Sijui kama unaamini kwanza kwa hiyo.
Aha.
Unaamini kwanza kwa hiyo?
Roho Mtakatifu tunamwamini, tena wewe umjui.
Asante sana.
Aha.
Sawa. Sasa kuna wakati Roho Mtakatifu kwa wanafunzi wa Yesu, nasema siku ya Pentecost.
Aha. Eh.
Tusome
Siku ya Pentekosto
Matendo ya Mitume 2.
2:1.
Yeah.
Mpe mic. Fanya haraka kijana.
Matendo ni Mitume 2 inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Ehe. Ndio. Safi.
Ukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo
Sawa.
wa nguvu ukienda kasi, ukajaza nyumba yote waliokuwa wakiwa wameketi.
Safi. Ndio.
Inaendelea na kusema, ukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Ehe. Eh. Eh. Sawa.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Ehe. Sawa. Mpe chombo.
Anayo.
Sasa na nikiunganisha na kitabu kuna mahali
Ngoja kidogo rafiki yangu.
Sisi kwanza Roho Mtakatifu tunamwamini na hiyo ni sifa yake.
Asante.
Jina yake umjui.
Ilikuwa sijajua kuwa mnaamini kwa Roho Mtakatifu, lakini leo nimejua. Ndio maana
Yaani rafiki yangu wewe, vitu za kuambiwa na watu acha. Uliza Waislamu habari za Waislamu. Unaulizaje Mkristo habari za Waislamu?
sijawahi uliza Mkristo habari za Waislamu.
Hebu mpe maiki huyu kidogo, dakika moja. Hebu mpe huyo maiki. Chukua maiki rafiki yangu. Unaitwa nani? Yeah?
Eric.
Eric. Asante sana. Mkristo? Kanisa gani? Uendai kanisa. Kwanza kwenda msikiti kama Yesu. Uko tayari? Kwa nini uko tayari? Nini kinakuzuia wewe kwenda msikitini?
Niko tayari kwenda.
Uko tayari? Saa ngapi? Kwa sababu tukitoka hapa kwenda msikitini saa ngapi?
Niko tayari.
Uko tayari kuwa Muislamu rafiki yangu? Takbir! Hapa hakuna Waislamu. Sallallahu ala Muhammad. Siwasikii hata Waislamu. Kunja ngumi Waislamu.
Kule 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 mahali
Kohoa kidogo. Takbir! Takbir! Rafiki yangu karibu sana. Yaani naona sasa ni mrefu sijui bado itamnyonga. Kabisa sasa. Rafiki yangu, kuwa Muislamu ni kuamini Mungu ni ngapi? Hakuzaa na hakuzaliwa. Hana mfano wake. Na ukisha kuwa Muislamu unachukua jukumu la kusoma dini kidogo ili uelewe inasemaje. Yeah? Hebu shika mkono na mic ya mkono ya left.
watoto songeni hapa, songa nyuma.
Fanya hivi kidole.
Songa nyuma. Songa nyuma.
Sasa leo unaenda.